Kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali. Jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jambo wanafunzi.
Hatujambo.
Aya, kae.
Karibu tena kwa kipindi kingine, tunaomba tutambulishe tena jina lako.
Asante sana. Kwa jina naitwa Muhammad Ali, ni fundi magari, natokea Magomeni.
Kwa nini magari yakiingia kwenye maji mengi yanapata shida kutoka?
Magari inategemea na gari na gari. Kuna gari ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kutembea kwenye sehemu ya rough road, yani barabara ya mavumbi mavumbi, mashimo mashimo, na kuna gari ambazo ni special kutembelea kwenye barabara ambazo ni nzuri. Kwa hiyo inategemea jinsi ya mfumo uliotengenezwa. Kuna gari zingine ambazo unakuta haziwezi kutembea, ambazo zimetengenezwa kutembea kwenye barabara nzuri, zikiingia kule zinakuwa zina shida. Kwa hiyo gari jinsi ya mfumo zinatengenezwa, zingine zinakuwa zipo chini chini, zinakuwa zingine zipo juu juu. Kwa hiyo zile gari ambazo zinatengenezwa zipo juu juu, gari zile za safari ambapo tunafanya kwenye utalii kule, ndio zile zinakuwa zinamudu kwenye njia kama zile.
Je, mwanamke anaruhusiwa kuendesha gari?
Mwanamke anaruhusiwa kuendesha gari, hata kwa fundi pia anaruhusiwa. Ni jinsia yoyote unaendesha gari.
Tofauti baina ya diesel na petroli.
Diesel na petroli yote ni mafuta, ila ni mafuta ya namna mbili tofauti. Na vile vile ambao kuna diesel ina injini zake za kurekeza nini za kutia yale mafuta, na petroli, na kuna injini ya petroli na injini za diesel. Kwa hiyo mafuta ambayo ya petroli ikitia kwenye injini ya diesel haiwezi kuwaka, na mafuta ya diesel ikitia kwenye injini ya petroli haiwezi kuwaka.
La.
Kwa hiyo petroli ina mfumo wake wa uwakaji na diesel ina mfumo wake wa uwakaji, tofauti yake ndio kwa.
Unaruhusiwa kuendesha gari chini ya umri wa miaka 18?
Hapana, huruhusiwi. Huruhusiwi kuendesha gari ya chini ya miaka 18. Kuanzia miaka 18 kuendelea juu ndio unaruhusiwa kuendesha gari.
Je, kwa nini injini ikipata moto sana unakuta wanaimwagiaga maji?
Vile huaga inakuwa kuna tatizo, kuna hitilafu kwenye engine. Lakini mfumo engine jinsi ilivyo inakuwa na ndani engine ile ile jinsi ilivyo, ndani mule kuna kuwa na maji. Yale maji yanakuwa yanapoza ile engine. Kunakuwa na feni zile zinafanya kazi inapoza yale maji, yale maji yanazunguka kwenye engine yanapoza engine. Ila sasa ikitokea labda ndio mnakuta watu wanamwagia maji. Kwa hiyo unakuta labda ule mfumo wa upozaji wa engine unakuwa haupo sawa, kuna hitilafu. Kwa hiyo unakuwa wanamwagia maji kwa ajili maji kupoza vile vyuma.
Je, lakini faida gani unayoipata?
Faida unazopata, unakuwa unapata pesa za kuendesha maisha yako. Unajihudumia mwenyewe masuala ya kula, kuvaa na kila kitu, kumudu maisha.
Unaweza kututajia faida ya indicator?
Faida ya indicator, indicator ni kiashiria. Yaani mfano ukiwa barabarani unatembea hivi, kuna indicator ya kulia na indicator ya kushoto. Faida yake ni kwamba mfano unatembea unataka kukata kona kulia au kushoto. Kabla hujafika unapokata unataka kukata kona, unawasha hii indicator. Yaani kiashiria kwamba unaashiria mimi nakata kulia au nakata kushoto. Na kwenye gari kunakuwa na indicator mbele, kuna indicator ubavuni na indicator nyuma. Kwa hiyo ule ambaye anatokea kule anakuona, anajua anataka kukata kulia au kushoto. Na wa nyuma naye anakuwa anaona kabisa unataka kulia, unakata kulia au kushoto. Hiyo ndio faida ya indicator.
Je, gari gani ni nzuri kwa biashara na kwa matumizi ya safari?
Yaani kwa matumizi ya biashara na safari inategemea biashara gani unafanya. Lakini kama biashara za kusafirisha watu hivi inafaa kama Alphard, Noah, Land Cruiser, kwa sababu hizi ni gari ambazo zinamudu safari muda mrefu, zinafaa pia.
Kwa nini magari yanatumia matairi meusi na sio meupe?
Matairi huwaga ni meusi kwa sababu kutokana na material yale ambao wanatumia kutengeneza matairi ndio huwa yapo kwa namna ile.
Kwa hiyo ni magari yote material ambayo wanatumia kutengeneza, ndio maana matairi yanakuwa meusi.
Tutajie aina za magari ambayo zinatumia diesel.
Magari ambayo yanatumia diesel kama hizi daladala mlizoziona barabarani hizi zinatumia diesel. Mfano wake naona kwa rahisi mnaweza mkaelewa. Haya madaladala, magari makubwa makubwa hayo yanatumia diesel. Ila haya magari madogo madogo yapo mengine yanatumia diesel, yapo mengine yanatumia petroli. Ila sana sana hizi daladala hizi kubwa hizi ndio zinatumia diesel.
Kazi ya ufundi wa magari ulianzia na miaka mingapi?
Kazi ya ufundi wa magari nimeanza nikiwa na miaka 22. Nikiwa na miaka 22 ndio nilianza kazi ya ufundi wa magari. Nyuma kule
Je, mfumo wa umeme katika magari ni upi?
mfumo wa umeme katika magari unaanzia kwenye betri. Kwenye gari mbele kuna betri. Kwa ile betri ndio chanzo cha umeme kwenye gari. Yaani umeme wote ambao mnauona, taa zinawaka, engine inawaka, kitu gani kinawaka kwenye dashboard ndani, chanzo cha umeme kinaanzia kwenye betri. Betri kuna terminal ya positive, ya hasi na chanya. Zile ndo ambazo zinasababisha vitu vinafanya kazi. Kwa hiyo umeme unaanzia pale kwenye betri, unasambazwa unaenda kwenye sehemu zingine zote husika.
Ulipitia changamoto gani?
Changamoto nilizipata wakati tu naanza kujifunza, kwa sababu unakuwa huelewi nini unaifanya, hujui unachojifunza, changamoto za maisha nini katika ufundi ete maisha. Katika ufundi ndio hivyo, lakini changamoto ni mwanzo tu kuzoea kazi ndio ilikuwa bado inanisumbua, lakini baada ya hapo kama muda miezi 6 miezi 7 nikaanza kuzoea.
Kwa nini magari mengine yatumia umeme mengine hayatumii?
Magari yana teknolojia, yani tangu miaka ya 80, miaka 90 wazungu wa magari wameanza kutengeneza. Kwa hiyo kipindi kile wakaanza kutengeneza teknolojia, bado teknolojia zao zilikuwa bado ndogo. Kwa hiyo magari yale ya zamani yale umeme wao ni mdogo sana, yani mchache sana. Lakini kadri wanavyozidi kutengeneza magari ndio umeme unazidi kuwa mwingi, kwa sababu wanakuwa wanavumbua vitu vingi, wanavumbua teknolojia, kwa hiyo umeme unazidi kuwa mwingi. Kwa hiyo magari ya kisasa yanakuja sasa hivi ndio umeme unakuwa mwingi. Zamani teknolojia zilikuwa ndogo, yani ilikuwa bado hawajaanza kugundua, ndio umeme ulikuwa mdogo. Lakini kwa sasa hivi kadri miaka inavyozidi kwenda na wanazidi kugundua vitu vingi na teknolojia, ndio umeme unakuwa unazidi kutumika mwingi sana.
Katika gari vile vioo vya katikati pale mbele vinatumika kufanya nini?
Katika kioo cha mbele kile kina kazi nyingi. Kina kazi ya kuzuia upepo, kina kazi vile vile ya kupunguza mwanga wa jua, kwa sababu upepo ule ni una nguvu sana. Mfano hata kioo cha mbele kikiwa hakipo, upepo ule ukipita, kioo cha nyuma kile kinatoka, kinasukumwa na upepo. Kwa hiyo inakusaidia wewe dereva kupigwa na upepo, hata vijidudu vile kuja kupiga usoni. Kwa ndio faida yake.
Je, ni watu gani wanafaa kuendesha magari makubwa na madogo?
Kuendesha gari kubwa na gari ndogo ni yoyote, ila katika mafunzo ya udereva lazima uende sehemu ya kujifunza. Kuna sehemu ukishaenda kujifunza unavyotaka wewe ndio unakuwa unajifunza. Ukishamaliza wanakufanyia practical, yani majaribio, alafu sasa ndio unakuwa dereva husika, kwamba kama unafaa ufai.
Je, ni gari gani nzuri mtu anaweza kuzitengeneza?
Gari nzuri kutengeneza ni yoyote, inategemea na gari gani umejifunza nayo. Kuna magari hapo ya kizungu, kuna magari ya Kijapani, kwa hiyo inategemea.
Wewe umejifunza kwa muda gani mpaka ukajua kutengeneza?
Mimi nimejifunza kwa mwaka mmoja tangu nimeingia gereji, mwaka wa kwanza tu nimejifunza. Baada ya hapo nikaendelea nikawa fundi.
Asante sana, tunakushukuru kwa kutufundisha. Tunaomba ukaribie katika siku nyingine. Asante sana.
Nashukuru sana, asanteni.
Ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali. Tunataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.